Chetu cha kwanza ambacho kimetutoa Kahama. Safari yetu ilianzia Kahama na sasa hivi tumefika zetu Nzega. Ni wakati ambao kikundi kimesimama kwa ajili ya kupata chakula. Sasa mimi kama Mr. Updater, Mr. Informer wako kutokea Easymap TV, nataka nikupitishe tupige pige story na baadhi ya wanakikundi tuone wanakula nini, maana safari ndo kwanza imeanza. Ndo kwanza kituo cha kwanza hiki, maana safari bado ni ndefu. Kwa nataka tupige pige story zeni tuone wanapata chakula gani, wanapenda kula nini kwa mchana huu sasa hivi. Njoo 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 tuone wanapenda kula nini. Yes, tumefika sasa. Nadhani nianze na watumishi wa Mungu. Nianze na mama. Mama, habari za safari?
Nzuri.
Pole na uchovu.
Asante sana.
Ndio kwanza kituo chetu cha kwanza.
Ndio.
Okay. Unapendelea kula nini mchana? Maana naona hapa kuna wali, samaki na safari bado ni ndefu. Kwa nini umechagua wali samaki?
Yaani nimependekeza wali samaki kwa sababu wanapenda sana wali, hata kama ni wiki nzima nakula wali.
Okay, sawa. Pole sana na safari. Hata jana nimepewa information jana ulikuwa kwenye huduma, lakini mwisho wa siku bado tena leo tumeamka asubuhi tumeendelea na huduma nyingine. Wewe unajipangaje kwa maandalizi ya safari kama hizi ambazo zinatokea safari za mbali?
Yaani naendelea kumhitaji Mungu aweze kututangulia na kuonekana, maana pasipo yeye sisi hatuwezi jambo lolote, na yeye akiwa pamoja na sisi tunafaulu, kila kitu kinakaa sawa. Na ninakula wali na samaki kwa sababu kule kwenye huduma nimekula sana nyama.
Okay, sawa. Tunaelekea Kenya. Safari yetu inatutoa Kahama toka tumeanza, lakini mwisho wa siku lazima tufike Kenya. Ni mara yako ya ngapi kufika Kenya?
Hii itakuwa ni mara ya tatu.
Mara ya tatu.
Ndio.
Kwa kusafiri na kikundi cha Emmaus Gospel Band ni mara ya ngapi?
Ni mara ya pili.
Unawazungumziaje vijana wako kwenye huduma?
Vijana hawa wako vizuri kwenye huduma, wanajituma, wanajitoa, wako tayari kufanya kazi wakati wote.
Okay, sasa unawaambiaje watu wa Kenya? Umewaandalia nini? Umewaandalia mashine gani ambazo zinaenda kuwanyosha tena kwa wakati huu mwingine?
Yaani yuko Yesu na Roho Mtakatifu atafanya vitu vikubwa. Ninawaalika waje. Bwana atakutana mahitaji yao yote na Mungu atatenda miujiza juu yao.
Okay, sawa. Mimi nikuache endelee kula mama, tusipoteze muda. Tuko na baba Mchungaji Kazimoto. Bwana Yesu asifiwe mtumishi.
Amina.
Habari ya uzima?
Amina.
Pole na safari, pole na uchovu.
Ndio nimechoka.
Naona wali samaki. Kwa nini wali samaki umeamua kuchagua?
Ninapenda tu kula samaki na ugali, isipokuwa wahudumu wamenichanganya wakaniletea wali.
Chague. Safari ni ndefu. Kwa umejipangaje kuhusu mkutano mzima ambao tunaenda kuanza kuanzia tarehe 28 mpaka tarehe 2 kwa wakazi wa watu wa Kenya?
Yesu aonekane.
Okay.
Ndio.
Mimi nikuache endelee kupata chakula, nimuone pia.
Atupenda watu wake. Yeah.
Na usikilize sasa, shetani ameimarisha misingi yake kwa mipaka yake mama. Haua, hakuna kurudi nyuma. Tumejengwa kwa imani na tumesimama kwake Yesu wetu Baba. Yeah. Na usikilize sasa, shetani ameimarisha misingi yake kwa mipaka yake mama. Haua, hakuna kurudi nyuma. Tumejengwa kwa imani na tumesimama kwake Yesu wetu Baba.